Moja kwa moja ngoja ni cheki na wenzangu waliopo ndani ya lounge ya kisasa, lounge ya kwenda, lounge ambayo ina vitu vile ambavyo wewe unavitaka, hususan wewe mtu wa burudani. Karibu sana bana, hii ni Weekend Bomba, lakini kwa sasa nina join na wenzangu walioko Rio de Janeiro. Na unajua leo ndio fainali ile ya Cheka Tu. Pale yupo Fabius Clavel ambaye ndio nakwenda kupiga naye story na atatuambia upepo ukoje kipande hicho, time kama hii hapa. Fabius,
Nam DJ Y Man Selector.
what's up brother?
Bana, mambo ni mazuri hapa, mambo ni mazuri kutoka Rio de Janeiro, kama ambavyo umezungumza kuhusiana na ronji ya kisasa, kiwanja ni kimoja na jambo ni moja mjini hivi sasa. Sheka Elino Lizoke mwaka 2025 Kasibante Comedy Research, jambo limekuwa kubwa vibaya mno. Tangu jana watu wamekuja hapa, watu wamecheka, watu wamefurahi, watu wameona vipaji, na leo tunavyozungumza hivi sasa watu wanaendelea kumiminika hapa katika viwanja hivi vya Rio de Janeiro kuhakikisha kwamba vipaji vilivyoko hapa, na kama ambavyo wamesema toka hapa studio kwamba jambo bwana linakwenda mubashara kwa staili hii, tukizungumza na watu mbalimbali walioko hapa, watu wakieleza hisia zao, watu wakieleza matarajio yao, lakini bado wale ambao wako nyumbani ni wahakikishie kwamba wanapowasili hapa katika uwanja huu wa Rio de Janeiro, kabla ya kuingia kwenye ronji ndani, iko gari ya Rio de Janeiro hapa ndiko zinauzwa ticket ni kwa shilingi 5,000 na shilingi 10,000, na baada ya hapo unapata wasaa wa kuingia moja kwa moja ndani tayari kwa ajili ya kupata burudani ya vichekesho kutoka kwa wale ambao wamejaliwa vipaji vya kuchekesha wima, stand up comedy inaitwa. Sasa tutaendelea kuzungumza na watu hivi punde, tutazungumza na watu mbalimbali ambao wako hapa, lakini kikubwa msikilizaji afahamu kabisa kwamba watu waliofika hapa ni wengi sana. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kusubiri nyumbani, ni kuhakikishia kwamba unaweza ukawa unaendelea kuchelewa. Kuna bwana mmoja hapa amemaliza kuchukua zake tiketi, wacha nisikilize bwana, matarajio yake ni yapi? Uko fresh kaka mkubwa?
Uko fresh kakangu.
Wewe waitwa nani bwana?
Mustafa.
Mustafa, usiku wa leo kwenye Sheka Elino Lizoke, matarajio yako ni yapi?
Bwana tajia nitatoka na furaha kama anavyoingia furaha, yani ninachokifuata na imani nitatoka nacho vizuri.
Ukisikia Sheka kwanza wewe nini kinakuja kwenye kichwa chako?
Na furaha, najua ni mambo mazuri. Hamwezi kutuletea vitu ambavyo hatuwezi kufurahia, na ndio maana tumekuja.
Sawa, wale walioko nyumbani unawaambia nini?
Wanakosa vitu vizuri, watenge muda wao kuja kufurahia na familia zao.
Naam, shukrani na kila la heri.
Shukrani sana.
Asante sana msikilizaji, huyo ni miongoni mwa wengi ambao wanaendelea kuwasili hapa, tunapiga nao story, matarajio ni yapi hasa? Bwana, uko fresh?
Niko fresh kinya.
Waitwa nani bwana?
Naitwa DJ Simba.
DJ Simba. Hatari sana. Bwana, ukisikia Sheka Elino Lizoke wewe unaelewa nini?
Inabidi mtu ucheke mpaka jino la mwisho lionekane, si ndo maana yake ama?
Uko tayari?
Niko tayari.
Matarajio yako ni yapi huko ndani?
Huko ndani matarajio yangu ni kucheka mpaka jino la mwisho lionekane.
Na hebu zungumza na wale ambao bado hawajafika hapa Rio de Janeiro, wawahi sasa.
E bana, vibe la kutosha humu ndani. Nahisi baadaye baadaye hivi ndo tutacheka mpaka jino la mwisho lionekane, lakini ni unyama, naona watu wanazidi kutimba hapa kati, mambo yanaenda vizuri man.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Asante sana. Na kama ambavyo umesikia msikilizaji bwana, wako wachekeshaji wengi walioko hapa, lakini shughuli nzima pia hii yuko Koi Mzungu. Huyu ni mkurugenzi pengine tuseme ama CEO wa Cheka TV na Cheka tu, wale ambao wamejikita zaidi kwenye vichekesho, na tunaamini kupitia platformu hii ya Sheka Elino Lizoke wako wengi wataonekana pale kwenye Cheka na wengine wengi watapata wasaa wa kufika mbali zaidi. Tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali hapa wakitueleza matarajio, hisia na kile ambacho wanakisubiri ili waweze kufurahi pamoja. Sheka Elino Lizoke, fainali ni leo na muda mfupi kuanzia sasa wachekeshaji wataanza kuperform pale. Wako majaji kama ambavyo umewasikia mapema kabisa, tayari wamejipanga kwa ajili ya kuifanya kazi hii iliyotukuka.
watu waangalie vichekesho, watu wafurahi, watu wacheke. Lakini tunaamini kabisa kwamba hata wale ambao pengine kwenye mchujo wa kwanza hawakufika mbali zaidi, wanao nafasi ya kuendelea kujituma na kupigania talanta zao waweze kufika mbali zaidi. Hata wewe ulioko nyumbani, muda ni sasa bwana, wai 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 na tena kwa shilingi 5,000 na shilingi 10,000 hapa kwenye gari la Rio de Janeiro unanunua tiketi yako kisha unachoma ndani kwa ajili ya kupata burudani hizi mulua kabisa. Na wako watu mbalimbali hapa ambao wanaendelea kuingia. Wacha tuzungumze na wale ambao wanaonekana kwenye mitaa hii, watuambie wanatarajia nini. Bwana dada, habari ya wakati huu?
Fresh.
Uko vizuri?
Good.
Unaitwa nani wewe?
Zainabu.
Zainabu, umependeza.
Asante.
Usiku wa leo kwenye Sheka, matarajio yako ni yapi?
Mdhamini kama mdhamini naanzaje?
Aha, fresh tu.
Matarajio ni makubwa bila shaka.
Hamna shida.
Asante sana. Sasa tunaendelea kuona watu wakiwasili hapa na tunaendelea kuzungumza nao. Sasa tutaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wanawasili hapa, msikilizaji wa Kasibante FM Radio. Kwa shilingi 5,000 yako na shilingi 10,000 unapata wasaa wa kucheka ndani ya Sheka Elino Lizoke. Shukrani sana kwa washirika wetu ambao wametushika mkono kuhakikisha jambo hili linakuwa kubwa na kubwa tena zaidi ya kawaida. Kama ambavyo ni kawaida, Kasibante ikiandaa tu kinakuwa ni kikubwa zaidi, kikubwa kweli. Na tuko kwenye Sheka Elino Lizoke, usiku wa uchekeshaji wa wima ama stand up comedy inaitwa. Tuko na kina Koi Mzungu hapa, tuko na vijana wetu wengi ambao wataonesha uwezo wao. Pengine tukufahamu bwana, wewe unaitwa nani?
Mi bwana Po,
Bwana Po, taarifa umeipata kama hivyo Sheka, utachoma ndani bila shaka punde si punde.
uhakika kabisa ni kama kuna miamba ambao umeniambia lazima nichome ndani. Ndio maana nikafika hapa, nilikuwa sina maelekezo, sasa nikaona niulizie kwanza mchongo uko vipi.
Ya West ni mdau pia wa vichekesho, na kuna pengine wako kadhaa ambao unawakubali.
Kama kawaida. Mwanangu namkubali mnyama mmoja madirisha, namuelewa sana mwanangu yani.
Mzee wa ukombozi
Yani namuelewa sana mshikaji yule yani mwanangu. Alafu kuna mwanangu mmoja huyu, huyu mwalimu nani yule,
Leonardo wa Bandaro.
mtaalamu ni Leonardo.
Sawa sawa.
Huyo ndo fundi sana, namuelewa mpaka kesho kutwa huyu jamaa.
Basi Kasibante FM Radio pamoja na crew nzima ya kurugenzi wameamua kuandaa hili jambo pia ili Kagera watoke wengine wenye uwezo wa kuchekesha waende kuungana na wale tunaowaona kwenye level ya kitaifa na kimataifa. Pengine matarajio yako ni yapi usiku wa leo? Unaweza kuona vipaji vikubwa hata
Kwa mimi ambacho nakitarajia kwanza ni watu kuonesha uwezo wao, umeona, kwa sababu fursa inapokuja katika mazingira kama haya ambavyo hivi vitu vilikuwa havipo, lazima watu wajitokeze na waoneshe uwezo ili na wao wajulikane kimataifa. Unaona, kama kina Leonardo ni tayari watu washatoboaga hao. Kwa hiyo Tanzania nzima inawajua. Kwa hiyo ukitokea mtu amekuja kama pande hizi afu na umepata fursa, nyingi ni kuonesha uwezo ili utoboe, ni watu wakuone, watu wakuite kwenye matamasha makubwa makubwa, utengeneze jina, ushaini kama kina Leonardo. Kwa hiyo
umeshatengeneza fedha tunasema.
ukishajulikana tayari umeshatengeneza fedha.
Naam, shukrani na kila la heri.
Bwana, pamoja sana chifu.
Asante sana.
Mia mia.
Naam, msikilizaji, ni watu ambao wanaendelea kuwasili hapa hivyo kama ambavyo unasikia Sheka Elino Lizoke. Hata kama una meno wewe njoo cheka na sisi. Cha msingi ufurahi, cha msingi ucheke sana, mambo ya uweze kwenda vizuri kweli kweli. Ngoja nizungumze na moja ya MC wetu wa shughuli hii ya Sheka Elino Lizoke. Wewe unapiga kote kote, unapiga kulia na kushoto, uko fresh dadangu.
Kama hujawahi kupitia shida huwezi kujua kupiga kote kote, lakini kwa sisi tuliopitia huko ni lazima upige kama Pele, yani mguu wa kushoto unapiga, wa kulia unapiga, kichwa kinakwenda, mkono unakwenda, vyote ili mradi tu shekeli lino lizoke.
Kwa hiyo cha msingi hapo unataka kunilazimisha na mimi nicheke au sio?
Kwa kweli naitwa Jeni Novat Lomile, mtoto wa Kitundu, MC. Ninawakaribisha wadau, ninawakaribisha watu wote ambao bado wako njiani, wako nyumbani, wanaojiandaa. Tunawaambia hapa Rio ishajipanga.
Watu wamefika, wameitikia na tuko tayari kuwahudumia, tuko tayari mfurahi, lakini tuko tayari kuhakikisha kwamba kile kiingilio chako unacholipa hautakijutia. Unasikia hiyo ngoma? Tunasikia ngoma zipo za kutosha, na bahati nzuri mabosi wetu na klabu iko wazi kwa ajili ya mtu atakayeingia Rio de Janeiro kwa ajili ya show, anaingia pia hata klabu. Jamani, usiniongeleshe mengi, kikubwa waone nyomi zinavyoingia, watu wanavyoingia, watu wanavyokata tiketi zao, watu wanavyofurahi. Tunawakaribisha, tupo, tumeshafika na tunawakaribisha sana.
Nimeona umestukia ule mchongo wa Engamba Bingi. Simu bake. Haya, ndivyo hivyo mambo yalivyo. Sheka Elino Lizoke ni usiku wetu sote, mimi na wewe. Hakikisha unawasili hapa ili usiku huu wa Cheka ama Sheka Elino Lizoke na wewe unakuwa ni sehemu ya historia. Bwana 88.5 Kasibante FM tuko mubashara hivi sasa ni kutoka hapa kunako viunga vya Rio de Janeiro. Tiketi zinapatikana kwenye gari la Rio de Janeiro. Ukifika hapa utaweza kuliona hili gari. Tiketi zinauzwa shilingi 5,000 kwa shilingi 10,000, kisha unachoma ndani kwa ajili ya kutazama bonge la show stand up comedy. Wanasema ni uchekeshaji wima. Ile inakuwa ni moja kwa moja, hauhitaji kwenda kwa ajili ya kufanya production, mara edit, mara kata kipande hiki akionekana fresh, unapiga moja kwa moja. Kaka mkubwa, uko fresh?
Sana sana.
Waitwa nani bwana?
Naitwa Gideon Mkiza.
Gideon, umeshine, umetupia kijanja usiku wa leo bwana.
Au sio babu?
Nakubali.
Uhakika.
Kwenye Sheka Elino Lizoke matarajio ni yapi?
Mimi natarajia mambo mazuri tu ndo natarajia.
Na pengine umejiandaa na mbavu nazo za kutosha kwa ajili ya kucheka.
Ndio sana. Sana yani.
Kikubwa ni kwamba tabasamu unalo.
Sana uhakika.
Haya bwana, kila la heri.
Asante sana.
Asante sana msikilizaji. Kama hivyo watu mbalimbali tunazungumza nao, watu mbalimbali wanaeleza hisia zao, lakini kubwa na muhimu sana, wote wanatarajia mambo mazuri kabisa, wote wanatarajia mambo mazuri kabisa. Watu wanaendelea kuwasili kwenye eneo la kukatia ticket. Wewe ambaye bado uko nyumbani, nikukumbushe tu kwamba wakati ni sasa, shilingi 5,000 kwa shilingi 10,000 uweze kufika hapa upate tiketi yako. Kama una shilingi 10,000 sio vibaya, njoo na mwenzako. Shilingi 10,000 inatosha kabisa. Ukija na mwenzako mnapata tiketi, mambo yanakuwa vizuri zaidi. Lakini kama una shilingi 10,000 uko peke yako pia njoo hivyo hivyo, kila kitu kinakwenda murua kabisa. Koi Mzungu yuko hapa usiku wa leo, lakini pia vipaji vikubwa sana viko hapa. Yuko Binamu Raji Mjua Ushuka, lakini pia yuko Mgurusi wa Kanazi yuko hapa, yuko Tikasha, mjomba we ndivyo anavyokwenda kwa sasa, yuko hapa. Wako wengine wengi wengi wengi. Naamini kabisa wale ambao wanashiriki shindano hili wote ni washindi, kama ambavyo majaji wetu wametuambia mapema kwamba ukishapata nafasi ya kushiriki kwenye shindano basi ni dhahiri shairi kwamba hata wewe ni mshindi. Unaweza kuwa mshindi wangapi inategemea, lakini yote kwa yote wewe unakuwa tayari ni mshindi. Wacha tuzungumze na huyu ambaye anakaribia kuingia kwenye eneo hili la kujitawala, ili kusikia mambo yatakuwa vipi. Kaka mkubwa, uko fresh bwana?
Uko fresh, mambo vipi?
Niko safi kabisa. Mimi naitwa Fabius, wewe unaitwa nani?
Naitwa Derek Alexander.
Na Derek, usiku wa Sheka Elino Lizoke, matarajio yako ni yapi? Umejiandaje?
Hapa nimejiandaa kufurahi kabisa.
Unatarajia kuona nini pengine?
Nione watu wanavyo jinsi wanavyochekesha chekesha, basi mambo ya na mimi nicheke siku hiyo ya leo.
Naam, utaratibu wa kuingia pengine unaweza kusema vipi ili yule aliyeko nyumbani naye awahi?
Naona utaratibu wa kuingia uko vizuri sana. Uko vizuri. Yaani uko vizuri sana. Na hisi ambao hawajafika wangewahi tu wakaingia.
Naam, nakushukuru na nakutakia kila la heri.
Asante.
Naam, shukrani sana. Ni watu ambao wanaendelea kuwasili hapa kwa ajili ya kuhudhuria shughuli ya Sheka Elino Lizoke. Bwana, tiketi zinapatikana kwa shilingi 5,000 na shilingi 10,000 kwenye viunga hivi. Mambo ni safi kabisa, watu mbalimbali wanaendelea kuwasili hapa. Msikilizaji wa Kasibante FM, nikwambie tu kwamba unayo kila sababu ya kuwahi sana, kuwahi hapa kwenye hivi viwanja kwa sababu chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Ukichelewa chelewa utakuta pamejaa na utakuwa unaangalia kwa mbali, mwisho uishie kusema sikuwaona vizuri. Sikuwaona vizuri. Sasa ili uweze kuwaona vizuri, wahi sasa kwa shilingi 5,000 na shilingi 10,000 uchome ndani hapa uweze kuona vile watu tunachekaga.
Ngoja nizungumze na jamaa yangu mmoja, anasema vile vile tunafanyaga. Uko fresh kaka?
Niko fresh.
Umejiandaa kucheka lakini
Kama jana nilicheka sana yani.
Maana yake leo itakuwa ni kubwa zaidi.
Leo bana, leo si nifanyeje leo sana, leo shonga.
Basi nakushukuru sana.
Inawatisha sana.
Au sio? Bana msikilizaji, tunaendelea kuzungumza na walioko hapa. Nimepata ujumbe kutoka kwa maafisa usafirishaji, wanasema wacha tuseme jambo bwana. Mko freshi. Msinikimbie, mmeniita msinikimbie. Mambo vipi? Shwari,
Naitwa Adi Honesti.
Bwana, kazi zinakwenda vipi?
Mdogo mdogo, tunashukuru Mungu.
Sema kitu kuhusu Sheka Elino Lizoke na biashara zenu.
Hao watu wajitokeze sana hapa, tunapiga ya mwanzo mwisho hapa Babulai.
Sawa sawa.
Show kali show show.
Kijiwe chenu kinaitwaje hiki?
Kijiwe cha Rio de Janeiro.
Mko Brazil au sio? Anakubali sana, wako Brazil, maafisa usafirishaji. Ni shwari kama kawaida.
Vipi? Kama kawaida.
Helmet una moja mzee, unafanyaje?
Ni kwamba nafanya kazi hata ikiwepo moja, kazi inapigwa kama kawaida.
Au sio? Unaitwa nani bwana?
Naitwa Mr. Jovinali Mshemba maarufu.
Mshemba, jana na leo biashara zinachangamka kwa kiasi gani?
Jana na leo yani kazi show show make yani abiria shazi yani tunapeleka kama kawaida.
Unaweza kusema nini kwa Kasibante FM kwa ile ambayo wameliandaa?
Kwa kweli Kasibante tunawapa big up sana kwa sababu ili walioliandaa ni jambo jema ambalo limetuwezesha hata sisi kuweza kufanya kazi tukapata fursa hii hapo ya kubeba abiria tukapatapo mkate wa kila siku.
Na pengine unaweza kuambia nini wale ambao wanashiriki shindano la Elino Lizoke?
Nataka niwaambie wapambane ili kusudi kila mmoja aweze kuibuka kidedea, make kilichoandaliwa hapa ni kitu ambacho kinaweza kikamtegua. Kama umekwama unaweza ukakwamuka ili kusudi uweze kuendeleza maisha yako ya baadaye.
Naam, shukrani sana na kila la heri.
Asante sana.
Naam, msikilizaji wa Kasibante FM, ni maafisa usafirishaji wachache kati ya wengi walioko hapa Rio de Janeiro. Tunaendelea kuzungumza nao namna hiyo. Wacha tuendelee kuzungumza na wale wengine ambao wanafanya utaratibu wa kuingia ndani. Bana kaka mkubwa, mambo vipi?
Fresh.
Uko shwari?
Niko poa.
Usiku wa Sheka Elino Lizoke, wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Lemeji Sene.
Matarajio yako ni yapi usiku wa leo? Tayari tiketi unayo mkononi, muda sio muda utachoma ndani hapa.
Kwanza hapa naenda kuangalia Shekelino Lizoke nione mambo yanaendaje huko ndani.
Umejipanga kucheka lakini?
Nimejipanga kucheka, ngoja nizame ndani nione kinachoendelea kwanza.
Sawa sawa, kila la heri. Naam, ndivyo hivyo. Watu wamejipanga kwa ajili ya kucheka, watu wamejipanga kwa ajili ya kucheka na sisi tunaendelea kuzungumza nao mawili matatu. Tunaendelea kuzungumza nao mawili matatu. Yuko bwana mkubwa hapa. Habari ya usiku huu?
Habari salama, habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni njema bwana. Mimi naitwa Fabius, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Vincent Kalupale.
Bwana Vincent, usiku wa Sheka Elino Lizoke, matarajio yako ni yapi? Pasina shaka umekwisha wasili, uko tayari, unatarajia nini baada ya kuingia ndani?
Kwa bahati mbaya rekebisha. Sibua nini?
Sheka Elino Lizoke. Cheka mpaka jino lionekane.
Comedy. Aha. Yaani mimi kiufupi sijaja kwa ajili ya comedy, lakini kama comedy ipo lazima nitaingia sasa. Ili nicheke.
Aha, karibu sana.
Sasa comedy kuna wasanii gani hao ambao tunaweza kukaa nao?
Wako wasanii wengi sana. Kasibante Comedy Search imeamua kuibua vipaji vya walio wengi, wale ambao wanaamini wanacho kipaji cha kuchekesha na wanahitaji kufika mbali. Lakini mbali na yote yuko Koi Mzungu. Huyo anatoka Cheka Tu. Wako ndani hapa kwa ajili ya kuhakikisha siku yako inakwenda vizuri kabisa.
Kwa yupo hapa?
Koi Mzungu yuko ndani hapa.
Nitampigia simu na kisha kama yupo hayupo.
Sawa sawa.
Kama utaniongopea shauri yako.
Siwezi kuongopea. Kasibante FM haiwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Bwana, choma pale kwa 10 ama buku 5, mambo yanapendeza usiku wa leo.
Alhamdulillah tutaenjoy, hamna shida.
Kila la heri.
Sio kwamba kila anayekaa nje usiku ni mlevi. Kwingine tunaweza kuenjoy tu, tunaangalia mazingira.
Nakubali.
Ila nilikuwa nimejipanga uniulize swali la kijinga, unipunguza akili, hapo ndio tungegomba.
Na mimi nimenyoka, siingii kwenye mtego. Haya, watu wanaendelea kukata tiketi kwa ajili ya kushuhudia usiku wa Sheka Elino Lizoke. Na wako wadada wazuri hapa kabisa, wamependeza. Habari ya kwako?
Salama.
Uko vizuri?
Kabisa.
Umependeza, unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Janet, usiku wa Sheka Elino Lizoke, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni mazuri tu.
Unatarajia kucheka kiasi gani pengine huko ndani?
Lazima nicheke kwa sababu nitafurahi.
Sawa sawa. Kila la heri. Na wacha tusikie huyo pia. Habari kwako?
Nzuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Zurina.
Usiku wa leo, usiku wa Sheka Elino Lizoke. Kwanza ulivyosikia Sheka Elino Lizoke, nini kilikuja kwenye akili yako mara moja?
Kufurahia.
Na unatarajia kufurahia vile vile?
Yeah, nitafurahia. Ndio nimekuja kufurahia na najua kwamba nitafurahia.
Naam, kila la heri.
Asante.
Na msikilizaji wa Kasibante FM Radio, ni watu mbalimbali ambao wako hapa tayari kwa ajili ya kuhakikisha Sheka Elino Lizoke na wao wanashiriki nasi kucheka pamoja. Kila mmoja lazima acheke. Unaambiwa unatakiwa kucheka mpaka ejenshonga, lile jino ambalo ama ni la mwisho ama liko karibu na la mwisho. Hivyo lakini lazima ucheke, kama una meno itakula ndani. Hatari sana. Kama meno hayatoshi, lakini hakikisha unacheka. Unacheka hata kama una meno. Msikilizaji, ninachotaka kusema njoo hapa tucheke pamoja, utaonesha hicho kitakachoonekana. Hakuna tutajua namna ya kusema kwamba cheka mpaka nini. Ndivyo tunavyoweza kuzungumza. Hii hapa ni Kasibante FM Radio, na haya ni matangazo moja kwa moja kutoka Rio de Janeiro, Brazil, iliyohamia Bukoba hapa. Kwanza ukifika nje tu panavutia, panaita, utaona Rio de Janeiro. Hakika kwa mfano wale umesikia washamba kutoka Mwanza wamefika na huku, basi Brazil pia ni sehemu ambayo inavutia sana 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 ndani ya viunga hivi vya Bukoba. Wacha tuzungumze na huyu bwana, yeye ana tiketi zake mbili, bila shaka ni mtu na mtu wake. Namna gani, vipi? Uko fresh kaka?
Niko sawa, habari zako?
Habari ya kwangu ni njema. Unaitwa nani bwana?
Hapa naitwa Alcide Sandelea nikitokea Bukoba mjini. Nimekuja kucheka.
Naona umeuramba kwanza, picha linaanza wewe mwenyewe umeuramba.
Hapo sawa. Bila kumsahau wife yangu hapa.
Uko na waifu mama Yoyo.
Fresh.
Bwana, tunawatakia uchekaji mwema sana.
Ishara ishara.
Asante sana. Mtu na mama Yoyo ndio sababu nikakwambia kama una teni njoo na mama Yoyo, usije peke yako, inapendeza pia. Yuko jamaa mwingine hapa hajaingia ndani akiwa ameona na mimi niko vizuri kwenye kuchekesha, akasema wacha hii niache hapa. Kicheko amekiweka nje. Huko fresh kaka?
Niko fresh kaka, niko mimi naitwa Mr.
Unaitwa nani bwana?
Juu.
Sawa, matarajio yako ni yapi usiku wa leo bwana?
Kama kawaida lazima tufurahi, lazima tucheke vya kutosha.
Sawa sawa. Kila
Asante sana.
na msikilizaji wa Kasibante FM, watu wanaendelea kuingia ndani hapa tayari kwa ajili ya kucheka, tayari kwa ajili ya Sheka Elino Lizoke. Mama, habari wakati huu? Sasa asema naam, habari.
Salama.
Umependeza, karibu sana kwenye Sheka Elino Lizoke.
Pendeza kitu chochote maki natoka zangu kazini nikasema ngoja niingie kwanza ni enjoy kidogo.
Uondoe stress.
Sasa utafanyaje kama wazazi tunalipa karo shule?
Mambo yanakuwa ni mengi.
Mambo ni mengi, kwa hiyo unaweza
Tunaondokana na ule mwezi wa mkuu wa shule kuweka kiganja mezani, anasema hakuna maelezo hapa.
kwa hiyo nikasema hapana, ngoja niingie na mimi nitabasamu kidogo nicheke.
Sawa.
Unajua kucheka ni furaha kubwa sana ambayo inaongeza maisha ya mwanadamu.
Tunakutakia kila la heri.
Asante.
Asante sana. Ule mwezi wa hakuna maelezo ni ondokana nao namna hiyo, na Kasibante FM Radio wakasema hatuwezi kuondoka kizembe, lazima tuandae jambo kubwa, jambo la Sheka Elino Lizoke. Headmaster na wakuu wa shule walikuwa wanasema hakuna maelezo. Una hela, una banking slip, sijui nini nini, hakuna maelezo hapa. Sasa kwa sababu watu wameyavuka haya, wacha tumalizane na Sheka Elino Lizoke ili kila mmoja atabasamu na sisi, afurahi na sisi, ili tushirikiane kuongeza muda wa kuishi, mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Ngoja tuzungumze na dada hapa, anatoka ndani, atujalie kile ambacho amekitazama.